Mimi ni Mwalimu Samsoni Alute Hango, ni katibu tawala mkoa, katibu tawala msaidizi wa mkoa wa Shinyanga ninayeshughulikia masuala ya elimu na mafunzo ya ufundi. Kwa hiyo kwa niaba ya katibu tawala mkoa ninapenda kuwahabarisha wananchi wa mkoa wa Shinyanga kwa ujumla kuhusu taarifa ya maandalizi ya mtihani wa kuhitimu elimu ya msingi wanafunzi wa mkoa wa Shinyanga mwaka 2025. Mtihani huu unaotarajiwa kufanyika kuanzia kesho Jumatano tarehe 10 na utahitimishwa tarehe 11 siku ya Alhamisi. Mkoa wetu wa Shinyanga wenye halmashauri 6 una jumla ya shule 664 zenye wahitimu wa darasa la saba, ambapo shule 598 ni za serikali, lakini shule 66 ni shule zisizo za serikali, na shule hizo zote kwa ujumla wake zina jumla ya watahiniwa 41,463. Hawa ndio watahiniwa wote wa mkoa wa Shinyanga tunaotarajia waliosajiliwa kwa ajili ya kufanya huu mtihani wa kuhitimu elimu ya msingi mwaka 2025. Lakini katika hao wanafunzi 41,663, wanafunzi 17,525 ni wavulana na wanafunzi 23,938 ni wasichana. Kati ya wanafunzi hao shule za serikali peke yake zina wanafunzi 39,193. Hawa ni wale wanaotumia mfumo wa Kiswahili wa ufundishaji, lakini zina wanafunzi 2,270. Hawa ni wale wa mfumo wa lugha ya Kiingereza wanaofundisha kwa kutumia lugha ya Kiingereza. Wanafunzi hawa wa shule za serikali ni asilimia 94.53, wakati wa shule zisizo za serikali ni asilimia 5.47. Kati ya wanafunzi hawa 41,463, ndani yake kuna wanafunzi wa mahitaji maalum ambao pia wamepata fursa ya kupata elimu ya msingi, lakini pia fursa ya kufanya mtihani huu wa kuhitimu elimu ya msingi mwaka 2025, ambao jumla yao wako wanafunzi 52 tu. Hapana, wako wanafunzi 54. Wanafunzi 54 wenye mahitaji maalum na wanapatikana katika shule mbalimbali. Wengi wao hawa ni wanafunzi wenye uoni hafifu ambao wako 52, na pia kuna wanafunzi wasioona kabisa ambao ni wawili, na hawa wanafunzi wasioona wapo katika manispaa ya Shinyanga na kwenye shule yetu ya Buhangija ambayo ndio shule ya elimu wanafunzi wenye mahitaji maalum. Kwa hiyo kwa ujumla wake hizo ndizo taarifa za maandalizi ya mtihani wa kuhitimu elimu ya msingi, na hadi kufikia leo hatuna changamoto yoyote. Taarifa, maandalizi yote yamekamilika. Maandalizi yote yamekamilika na tunatarajia kesho wanafunzi hao tunao watarajia watafanya mtihani yao, na kwa ujumla wake tu kama mkoa na kwa niaba ya katibu tawala wa mkoa ni waombe kwanza wanafunzi wangu wote wanaohitimu darasa la saba waamini kwamba watakaokutana nayo kesho ni yale ambayo wamejifunza ndani ya miaka 7, na kwa hiyo wasio na wasiwasi, na ni waombe wakafanya mtihani kwa maarifa na yote kumbukumbu zao zote waweze kufaulu mtihani huu Ili waweze kuingia kidato cha kwanza mwaka 26. Na kwa sababu sasa elimu msingi ni kufikia ni hadi kidato cha 4, basi wote wakifaulu tunaamini wote watapata nafasi za kuingia kidato cha kwanza katika shule zilizopo ndani ya mkoa, na wale watakaofanya vizuri zaidi wanaweza wakapata shule za nje ya mkoa au mazabweni ambazo pia ni za vipaji maalum. Najua katika taifa letu tuna shule kama 7 hivi za vipaji maalum. Kwa hiyo hizi huchukua wanafunzi kutoka mikoa yote ya Tanzania.
Kuelekea kwenye mtihani wa darasa la saba, baadhi ya wazazi na walezi wamekuwa wakiwashawishi watoto wao kutofanya vizuri kwenye mitihani yao ili wasiweze kuendelea hatua inayofuata. Wewe kama msimamizi wa elimu ndani ya mkoa, nini rai yako wazazi na walezi wenye tabia hii?
Asante sana. Hili suala ni moja ya sababu ya wanafunzi kufanya vibaya kwa mtihani wa darasa la 7, na si mkoa huu wa Shinyanga peke yake. Nimekaa mkoa wa Mara au wa Manyara na Rukwa. Kwa mfano mkoa wa Manyara kuna Wamasai, na wale ndio kweli wafugaji kwa asilimia, na wanaamini kwamba mtoto akishamaliza darasa la 7 amekuwa anafaa sasa kwenda kuchunga na kuolewa. Na mkoa wa Shinyanga pia kuna wafugaji na hali kadhalika. Kwa hiyo sababu hii haipo mkoa wetu tu. Na mimi ni waombe wazazi na walezi tuwaruhusu kwanza watoto wakafanye mitihani yao, na hao wazazi wenye kuwashawishi watoto wafanye vibaya mtihani, kwa kweli hilo si jambo jema sana, si jambo jema. Na hivyo ni waombe wazazi wawache watoto wakafanye mtihani ili waweze kufaulu, na wanapofaulu wanajitengenezea maisha yao ya kesho na kesho kutwa. Na kama taifa wasichana, tunapowaelimisha wasichana, mfahamu kwamba tunaelimisha taifa. Kwa hiyo ni waombe wazazi wasiwashawishi wasichana wanafunzi wanaohitimu darasa 7 wafanye vibaya, na ni waombe walimu wakuu siku ya leo wanapokutana na vijana wao wakawashawishi wale wasichana wafanye vizuri ili waweze kupata matokeo mazuri, kwa sababu serikali imewaandalia elimu ya sekondari ambayo ni ya bure kabisa. Kwa hiyo hakuna changamoto kwamba watapata nafasi ya kusoma, na baada ya hapo masuala ya kuolewa na nini hufuata wakishapata elimu. Na ukipata elimu ujue kwamba hata hawa wanaume watakao waoa hao wasichana waliopata elimu itawasaidia katika ndoa yao, katika familia zao, kiuchumi na kadhalika, masuala ya kijamii kwa ujumla.
Kwa majina naitwa Saidi Saleh, nipo katika mkoa wa Shinyanga. Nipo hapa kwa kuwajulisha kuwa tumeshasoma sana, tumeshakumbushwa na walimu, tumejiandaa vizuri na mtihani wa taifa. Nina uhakika wa kwenda kufaulu mtihani wangu wa darasa la saba.
Majina naitwa Brightness Innocent, ninasoma darasa la saba katika shule ya msingi Mwenge Primary School. Niko katika mkoa wa Shinyanga. Nimejiandaa vizuri kwa kufanya mtihani wa taifa na najiamini ya kuwa nitaweza kufaulu mtihani wa darasa la saba na naweza nikawafurahisha wazazi wangu. Kwa jina naitwa Yasinta Lucas Msholo. Nasoma shule ya msingi Mwenge, darasa la saba. Tumejiandaa vizuri, mimi pamoja na wanafunzi wenzangu tumejiandaa vizuri katika kufaulu mtihani huu wa taifa ambao unatarajiwa kufanyika kesho tarehe 10 na Alhamisi tarehe 11. Matumaini yangu nitafaulu vizuri na nimeshafanya mazoezi ya kutosha na kama nilivyofundishwa na walimu, na natarajia wazazi wangu watafurahi nikifaulu.
Agape Kisandu ni mwanafunzi katika shule ya awali na msingi Mwenge inayopatikana manispaa ya Shinyanga mkoani Shinyanga. Kesho tunakutana ili kuweza kufanya mtihani na tumejiandaa vizuri ili kuweza kufaulu. Kwa kuwa walimu wametufundisha vyema na tumeelewa na tumeweza kuelewa walimu wanachokifundisha. Wamefundisha mada mbalimbali ambazo pia tumezishika na zipo kichwani.
Kwa majina naitwa Kevin Celestine, nasoma shule ya awali na msingi Mwenge. Nipo hapa kuwaambia kwamba kesho Tunaenda kufanya mtihani wa kuhitimu darasa la saba na tunaamini tutafaulu kwa sababu tumefanya mazoezi ya kutosha, tumefundishwa na walimu wetu vizuri. Kwa hiyo sisi tunaamini tutafaulu na tutafaulu sekondari.
Kwa majina naitwa Maria Ezekieli Msunga, nasoma darasa la saba katika shule ya awali na msingi Mwenge. Niko hapa kuwajuza kuwa tunatarajia kesho kufanya mtihani wa kuhitimu darasa la saba. Tunawajuza kuwa walimu wetu tumefanya mazoezi ya kutosha na tunajua tutakwenda kufaulu na kwenda katika elimu ya sekondari. Tunajua tutawafurahisha walimu wetu na wazazi wetu.
Kwa majina naitwa Madamu Esther Mbai, nafundisha shule ya msingi na awali, shule ya awali na msingi Mwenge iliyo katika manispaa ya Shinyanga mkoani Shinyanga. Mimi ni mwalimu wa darasa la saba, nafundisha somo la Kiswahili. Ninaamini watoto wangu watafaulu vizuri sana somo langu pamoja na masomo ya walimu wengine pia, kwa sababu tumewafundisha kwa weledi mkubwa sana, tumemaliza mada zote kwa uhakika. Ninaamini kabisa kutokana na majaribio au mazoezi ambao wameyafanya watoto wetu kwa mwaka mzima, kuanzia mwaka jana tulipowapokea mwezi wa 11 mpaka leo hii wanakwenda kuhitimu, ninaamini watafanya vizuri kabisa kwa kiwango cha ufaulu wa daraja la kwanza kwa asilimia kubwa sana.
East African Spirits Company Limited ni kampuni inayojihusisha na uzalishaji wa pombe kali na bia. Kampuni hii ilianza mnamo 2018 ambapo ilianza na line ya plastiki. Tulianza uzalishaji wa bidhaa yetu inayoitwa Diamond Rock. 2019 tukaanzisha line yetu ya line ya glasi ambao tunazalisha bidhaa yetu pendwa Hanson's Choice. 2023 ndipo tulipoanza ku blend na ku manufacture beers, zikiwa ni Hanson's Light, Goldberg, Basembi ambayo imeunga mwaka 2024 na Hanson's Dry iliyoanza uzalishaji mwaka 2025. Bidhaa zetu ni bora, salama, zimethibitishwa na TBS, lakini pia zina key element au niseme ni zina sifa kuu ya kutokuwa na hangover, kutokuwa na harufu mbaya na pia zina bei nafuu kwa kila Mtanzania.